Asante kwa kunipa nafasi mwenyekiti, kwa kuniona vizuri kabisa. Nishukuru mheshimiwa diwani ukimkaribisha mheshimiwa mbunge. Tukote karibu vile pakaja Itete hapa. Itete hapa kwa ujumla tusiseme mengi, hapa ni chimbuko la siasa. Diwani tumepata watu wawili, Chadema na CCM. Kwenye mambo mengine tunaongea, lakini ndani ya ikiingia ndani mule watu wana hili moja. Kwanza naomba kwamba uwekeze siasa yako Itete hii. Mimi nikusaidie kitu kimoja. Wekeza Itete utapata vizuri, hapo mshike vizuri diwani wewe. Ni gwiji la siasa, lakini sio mwongeaji sana. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu nakupenda, kazi zako tumeziona. Kwanza sijaitambulisha jina langu, naitwa Rwemiko Ambendue Mwafulirwa, ni katibu mwenezi wa Chadema, chama ambacho ndio pinzani na wewe, lakini leo nakusifu wewe sasa hivi. Kwa nini nakusifu? Moja, kwanza tumepata Kokoa ambaye sasa hivi tunaanza kugombana, lakini Kokoa ndio wewe umetengeneza njia hii. Pili, pamoja na rais huyu mama, wengine jamani, tuache unafiki wa wenda wazimu. Mtu anapokuleteni neema ndio mnaanza kukiona kitumbua wananchi, ndio huyo huyo tunashikilia. Sasa nataka nani? Mimi nitaona tu wanafiki hata hasa watu waseme mimi nilibadilika niingia CCM. Baada ya kwenda CCM nikaona kumbe namponda hata mtu mzuri. Nikasema bora niondoke huko. Mnisamee, niliomba hapa ndugu zangu. Mlinipa nafasi hapa. Niombe tu kwamba niliondoka kwa niaba kumponda kina nasi wa mama batenga tosio waga. Kina nasi oje batengisa wange abakote kale papa na milioni ya hera bando kumwangusha. Hakuna mbunge aliyefanya vizuri kama denga yoja kana TV wako tumgerenge kwa kukete TV kwa nino. Nsikomkomera kampeni, mnisamee vyombo vya habari kote wa Chadema alitambulisha. Hii ni mambo mbunge wetu sisi sote. Anapotengeneza hapa ya ubunge. Akiingia kwenye kampeni tutaingia na mambo mengine na sisi. Kama haya tunaosema haya, mfano aliyosema ndugu yangu, nilikupigia sapota, nilitaka niingie Ngonga pale lakini sikupata muda, nilichelewa kidogo. Barabara ambayo mwakilishi wako wa jimbo alisema kwa mkuu wa majeshi. Watu wengine waliokutangulia walikuwa wanatuharibia, lakini wewe tumekuona kazi yako. Kila mjini tunajisikia kama tupo mikoani, wengine nimetembea tembea kidogo Arusha, wapi wapi tumetembea, lakini Kyela tunaiona kama mkoa kwa kupitia wewe umesimamia, ukasosia hela munyambi kwemerera tukupelekeza mwibunge. Unafiki jamani tuache. One nzikonkomere kampeni kote kwa Chadema hai. Lo denga mkonteka ojo. One ngusoma ni chama kyango kotisako no efinyari wa efinoma na viana. Siaki. Ha? Oja pewe efyenja viana. Ha? Efyenja viana mutavi fwana mundu. Unafiki ulioje? Mpeni nafasi tonkete fyenje fingi. Mimi nakwambia Mungu kabisa. Ondeke romuka jwa musiko na wandu. One ngopambana kwa ndera munjesi omo fyo filabu vyetu vinywa muzu. Tukopambana kila sekta. Denga bikunia mafi yone ndani ngote acheni acha unafiki. Ali kina nasi unastahili Ngonga nani Kyela. Utusaidie kwa pamoja, lakini kilio hivi ya kwenye vijiji nimekuambia kilio cha kwenye vijiji vyetu hivi, na kuomba uzichukue utufanyie kazi kabla kampeni za serikali za mitaa. Hii barabara tutengeneze na sisi ndio sehemu ya kulia bata huko. Tutengenezee vizuri, tunaenjoy matama mbali sisi. Kwa tunakuomba mheshimiwa kwa roho safi kabisa. Niko na hamu sana nione na wewe. Lakini siku zote machawa wanaweza kawa ndani ya chama chako au nje ya chama chako. Lakini nikusaidie kitu kimoja katika siasa. Siasa uangalie sana viongozi waliokuwepo hapo, wanataka sana mwao wengi. Ndio sehemu ya mavuno hiyo, yani ukasirike. Lakini sasa nikuombe kitu kimoja. Yule adui wako ndio umpende zaidi. Asante. Na hizi utaniongezea wewe hapa. Utaniongezea wewe hapa. Wewe ndio nimchagia. Mafia mwanzisha. Asante sana. Utaniongezea mimi wewe pale. Sawa. Kwa na kuomba mheshimiwa na watu wote naomba wajumbe, tuache siasa za unafiki. Na kuomba diwani upambane kumsaidia ndugu yako. Hata hii siasa za viongozi hawa muda mwingine hata rokomano galizika na numu le paptoro na simu kwa ponda hapo viongozi hata wenye vitu wa vitongoji kwamba kwa nini mjapita vizuri huko kuambia wananchi emikoko kitu enege wakinasi watu twalile hereji yetu kuranie saresi si mtukabora abantu ngabe bingi hapo visa mpelekesha hapo kina nasi bampelekeze Kanunu na Samia Suluhu na Samia huko Suluhu. Tunaomba mheshimiwa, hatuko machawa wapo kwa niaba ya chama, sio chama tu, kwa niaba yako wewe kutusaidia sisi. Sawa? Niko tayari, chama changu mnisamee kama nimesema mabaya, tunataka tujenge nchi ya pamoja. Wanafiki hatutaki. Mnisamee tu. Asante bwana. Asante sana.
Kwa Majina naitwa Samora Stafford Mwansasu. Mimi nafikiri mheshimiwa mbunge ninamfahamu, ananifahamu. Mara nyingi kwenye message tunawasiliana vizuri tu, na mara nyingi nimewahi kumtumia message mara nyingi sana za kumtia moyo kwa kazi anayoifanya. Tumewahi kujibizana na akanijibu vizuri sana. Tumewahi kuongea live, tumejibizana vizuri, tumewahi kukutana na kwa ana sehemu tukazungumza. Lakini mimi nina maneno machache tu. Jambo la kwanza nikutie moyo. Nikutie moyo kwa sababu kazi unayoifanya wanakyela wote wako pamoja na wewe. Hilo ndo la kwanza. Lakini jambo la pili, hata nikisema kwamba nikutahadharishe, hapana, kwa sababu jopo kubwa la wanakyela linapokuwa pamoja na wewe, hakuna kitu chochote nje ya pazia kitafanyika tofauti na jinsi unavyofanya kazi. Hilo haliwezekani. Isipokuwa sasa niombe tu kwamba ndani ya uongozi wako kuna changamoto kubwa, kwa sababu utendaji wa kazi wako ni mzuri. Na mti wowote ambao una matunda lazima upigwe mawe. Hicho utambue. Na mti ambao hauzai matunda watu wanaupita tu, wanaenda, hamna kitu chochote hapa. Kwa lenga walimu wa mwembe mumpike awando vikwego rogo vikosogosora kwa sababu wanataka kula. Lakini changamoto katika utendaji wa kazi, mheshimiwa mbunge, lazima upambane na changamoto za kila namna. Isipokuwa sasa kitu ambacho kinakuja kuleta sana yani sintofahamu kidogo ni pale tunapoona yani kidogo viongozi, yani jopo la uongozi linatusumbua sana, linatujibu sana akili. Yani hiki yani hatuwezi tukabishana nacho. Yani kipo dhahiri kabisa kwamba ndani ya chama uongozi umegawanyika. Umegawanyika, yani umegawanyika kabisa, yani wameshaanza makundi, yani mtu amepewa miaka 5, miaka 2 tunaanza kuona matunda ya kazi yake ndani ya miaka 2 tu. Yani ametandika mkeka pale Kyela, kila kitu. Jamani, yani kila kitu kinaanzia pale mjini alafu kinakuja vijijini. Lakini pia amethubutu hata kuja vijijini kuleta maendeleo. Lakini uongozi ndani ya chama unapiga vita sana. Kwa unafiki umekuwa mkubwa sana, kama mjumbe alikuwa anazungumza alikuwa anatoka hapo. Tunatambua kabisa kwamba kuna unafiki mkubwa sana, kuna watu wanakuchekelea lakini chini ya carpet wana mambo yao. Na tunawafahamu, sio kama tuwafahamu. Leo hii hapa wanapiga makofi, yawezekana umepanda nao kwenye gari moja, upo nao kwenye msafara mmoja, lakini watu hao bado wanapiga vita vikubwa sana. Tunawafahamu hata makambi yao wanapoweka tunafahamu. Lakini jamani, kwa nini wanakyela tumefika hatua hii? Wabunge tumetoka mbali sana, wabunge ni wengi sana waliongoza hii Kyela. Lakini hawakuthubutu. Na kena naye somo kote yali kososha munyambe, hapana, ni hela ambayo inatoka serikali inatoa, lakini usimamizi wake ni mzuri na ndio maana wananchi natufikia. Kwa mimi niombe wana CCM ndani ya chama cha CCM hii, yani ninyi mliokaa hapa, yani ndani ya kata ya Ngonga au wilaya Kyela hii, yani jambo ambalo lipo lililojitokeza ni baya, ni aibu kubwa sana. Tumepata kiongozi ambaye anaangalia kero na sauti na vilio vya wananchi, lakini mnakaa mafungu, yani mmeweka makambi mmegawanyika kwa ajili ya kumpiga vita ili asiweze kupita. Lakini dhahiri kabisa mimi nizungumze, nikote hofu. Yani Orosaro Lukuisaga umeshapita. Umeshapita. Utapita kwa sababu tumeshajua na tumetambua kabisa. Ndeba tutesige miaka yose ndeba kiatu wekiro mundo kuomba kote oju. Jojo mbapere leo. Kwa mimi naomba kabisa kwamba nikutie moyo mheshimiwa mbunge, yani hakuna jambo lote litakaloharibika. Watu wachache ambao wako kwa pembeni biko kina kina huko hawezi kuondoa madarakani.
Mimi sitakuwa na mengi sana kwa sababu mengi wameongea watu mambo ya maana sana, lakini mimi tu jambo la kwanza napenda kumshukuru mbunge kwa ajili ya daraja letu ambalo alitusaidia kama wanakitongoji cha Isanga na kijiji cha Itete kutuunganisha, na ambacho kimetupa urahisi sana. Kwa mchango wake ulipelekea, maana sisi huenda sisi tusingeweza, lakini kwa mkono wake Mungu amefanikisha hilo. Mengi hakuna asiyejua ya mbunge aliyofanya. Kyela hii amefanya mambo makubwa sana ambayo katika kuwa yangu mimi sijaona wabunge waliomtangulia waliofanya hayo, lakini Mungu tumsaidie kwa haya, kwa hali hiyo, na Mungu tu yupo naye, kwa sababu lengo la Mungu sisi kama wana Kyela anataka atupitishe mbele, yani atupitishe hatua nyingine mbele zaidi, na sisi ni neema kuona mbunge tena huyu au nyingine, kwa sababu tutapata mambo mengi sana mengine makubwa.
Ila naomba Mungu akubariki. Katika haya yanayoongelewa ndani ya chama wapo watu Japo sitawasema kwa majina, lakini nasema sisi ni watu. Na binadamu anaweza kumtumia Mungu, na binadamu shetani anaweza kumtumia. Lakini sipendi sana shetani ajinue kwa ajili ya kazi yako. Tunataka Kyela umalize nayo kwa wakati wako. Kwa kazi yako nilikuwa naomba mimi ningekuwa uamuzi wangu hata miaka 15. Kwa sababu siko kwenye mambo ya siasa, naongea ukweli wa utekelezaji. Lakini hiki kitu kinanipa hofu sana ngusomea kwake kutikala kutu. Emikoko tutolile batufisaga bamo bate emikoko, naongea kwa lugha ya karibu. Bate mikoko ege minande gikana hazi kwa Kyela papo minande. Po bikotendekese finyambe vya kurekesha mikoko. Kuna watu wanatengeneza mifuko majunia ya kuuzia kokoa, wakati walikuwa wanasema kokoa Kyela hazitoshi kwa kufanya biashara. Lakini watusaidia, kokoa zimeonekana zina hazi. Najua yote haya ni kwa ajili ya nguvu yako. Ulipiga magoti, walikuona ni mpumbavu. Walikuona ni mpumbavu kwa Samia kupiga magoti wana Kyela na Watanzania, lakini kuna kitu ulikuwa unataka. Kunyenyekea, kupata kuwa yule aliyekuwa na kijiti, aliyekuwa ameshika mpini, ameshika mpini ili angalau afanye kazi nzuri kwako wewe asikukate. Na Lori Samia alikuwa na uwezo wa kukukata, lakini ameamua kwa sababu ya haki yako na utendaji wako unafanya vizuri.